Kuvunja chama cha Ford.
Very good. Hapo ndio mambo. Hapo ndio mambo.
We are not dissolving, breaking, or at most suffocating Ford Kenya.
Not now, not tomorrow.
And not in the near and long term future.
Until further notice.
So penye mko kaeni imara na mjiamini kwamba we have the stakes and what it takes to take the presidency of the Republic of Kenya. Sasa you have our total support. Enywe khupa siasa. Oya bandu beche musiama. Yesi yesi wenya khwima bu MCA, bring them. MP, bring them. Kwa sababu tutakuwa na mchujo ambao ni wa usawa, haki na ukweli. Mimi nitakuja from here, I will come to each sub-county of Bungoma. Nyinyi wenye mmeita hapa na wale wengine ambao hawako. Because in any planning lazima kukuwe na continuity, uendelevu wa agenda. Sawa? So mnaporudi mkikaa na wao mnawajuza. Wale ambao hawana imani wataona tumefika. Tena tutawapa moyo. And as we go on, Mheshimiwa Wambulwa ako hapa na others, we will now begin grassroots meetings. Tunaelewana? Ile mikutano tulikuwa tunapiga huko nyuma, tutaianza iwapo tumepanga nyumba yetu. Pale ambapo kuna nafasi haijajazwa, kama nyumba ya Musikoma tutakaa, kama ni Khasoko mtakaa, kama ni Bumula mtakaa, kama ni Malakisi mtakaa. Tunyoosha haya maneno. Saa ile tunakuja mapambano, kikosi ni kimoja, injili ni moja na imani ni moja.
Watu wengine wameanza kukimbia ati wanaenda opposition. Gachagua atakutetea. Mnakumbuka yale alikuwa anasema kama ako ndani ya serikali? Alikuwa anatuambia share. Hata akatuambia Bungoma share zetu zilifanya nini? Sasa tusianze kupigana na kulimana ati kwa nini wameninyang'anya. You can't be permanent. Ndipo nyumba iende mbele mpaka mama awe na msemo, baba pia aongee. Ni kuwa kila mara tunaposema election, hapo ndio naona watu wanaanza kusema lazima, lazima niwe mimi. Lazima uwe wewe kama watu wamesema ni wewe. So let's recruit mbele mpaka Bungoma iwe imetulia. And that's why amepatia senator hii nafasi, kwa sababu yeye ako busy kwa mambo ya national. Senator akuje hapa atusikize, tumuelezee maoni yetu. Kila ward itakuwa imerepresent views zake kupitia kwa sub county chair. Chair atakuja hapa kusema shida zenye ziko chini mashinani. Sisi watu tulipigana na mawe Nairobi na Masinde Muliro, tukipigana mpaka Odinga akachukua chama. Odinga alipotoka ndio Masinde. Ukuwe mwaminifu kwa chama. Wakati unaona hujapata, usianze kutukana. Usianze kuita watu kusema ati sisi ndio tulikuwa hatujafaulu, wewe ni nani? Na unajipata wewe umeingia tu. Let's be faithful to our party like we are faithful to our churches. Mimi ni Mkatolika, vile mama alisema. Hakuna siku utanipata mimi nimetoka kanisa yangu sana.
That's why Mama County yako, Mheshimiwa Wambulwa yako, we deal with issues. Na katika uongozi kuna kuanga na hatua ya uongozi. Ukikubali nitaita haya kuja Judy, Emily amekubali, kaeni msuluhi. Ya pili anaweza kubali na nitafute mtu mwingine, ukikataa tunapandisha volume na temperature. Ama FORD Kenya! Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the six. Wakoli! Wakoli! Nisa mwene. Mama County! FORD Kenya! Tembea huko kwa county, huwa tunakutana kwenu, tunakutana kwa mahoteli, tunakutana kwa boma za watu, lakini leo nikasema hata nyinyi wale ambao nimetembea nao muda mrefu niwakaribishe hapa nyumbani, mjue kule tumetoka, alafu tuongee mambo ya chama. Sitaki kwenda mengi, lakini kwanza ilikuwa kuwakaribisha hapa nyumbani.
Hii chama ni yetu. Na hii chama tumeipigania kwa muda mrefu.
Tangu wakati wa Masinde Muliro, Malwa kijana akaenda, Musikari Kombo akakuja akaenda, baba wa Roma ndiye ameshikilia injini na yeye namba 3. Namba ngapi? Ikaanguka. Baba ndio huyu anakuja anakaribia mlangoni, tuachilie? Hatuwezi achilia. I know we have challenges. Challenges na challenges. Hata wale watu ya Tawe saa hizi wako na challenges. Kwa hivyo hakuna chama mzuri pasipo na wewe mwenyewe kutengeza hiyo nyumba yako iwe mzuri. Chini kutoka mashinani, tusiruhusu mtu akuje ndani ya nyumba yetu aanze kutuongoza. Mnajua